Wafanyabiashara wa soko la Sabasaba jijini Dodoma wamepongeza hatua ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani humo kwa kuingia sokoni hapo na gari la zimamoto kwa lengo la kutanua njia zilizokuwa zimezibwa na vibanda vya biashara, ikiwa ni sehemu ya zoezi la utayari wa kukabiliana na majanga ya moto. Akizungumza na waandishi wa habari wakati zoezi hilo likiendelea, mwenyekiti wa soko la Sabasaba Dodoma, Kombo Adam Kombo, amesema kuwa walikuwa wametoa taarifa kwa wafanyabiashara hao kuhusu zoezi hilo, hivyo waliomba wawe wavumilivu kwani hatua hiyo inalenga kuwalinda wao pamoja na mali zao.
Wawe wapole, wawe wapole, na tunawaambia wasituchokoze sisi viongozi, kwa sababu jukumu letu ni kulinda mali zetu. Hao wanaokuja, yaani wanaoonyesha chuki dhidi ya hili zoezi, maana yake hata sisi pia tutawachukia, kwa sababu hili ni agizo la serikali. Juzi nilikuwepo kwa kiongozi wa fire na nilipata simu nikaenda na akanieleza ni agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Anataka masoko yote yafunguke, anataka idadi ya wafanyabiashara, anataka na idadi ya vibanda. Zoezi linaloendelea hapa kila mfanyabiashara anafahamu. Tulishatoa agizo, tulishatoa matangazo, tulishatoa elimu, tukiwa kama viongozi tukapita na fire. Kwa sisi kama wafanyabiashara, kwa hili sisi tunafarijika kwa sababu tumeweka mali zetu tukiamini kabisa zinatakiwa ziwe salama. Kwa hivyo kama kuna mambo mengine yanayojitokeza ni hulka ya kibinadamu, kwa sababu si binadamu mara nyingi tukiguswa katika maeneo yetu au biashara zetu au kazi zetu huwa kuna machukizo yanatokea. Tupo hapa kama viongozi na timu ya viongozi wenzangu tunasimamia hili zoezi kwa kushirikiana na fire ili liende vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kuzuia usumbufu ambao unajitokeza.
Zoezi hili ambalo linalofanyika sasa hivi tumelipenda kwa wafanyabiashara. Hao wengine wanaokataa ni wetu wajitambue. Kwa sababu fire inavyopita leo na kesho tunabana vibanda. Leo nani imewaka moto. Hao fire wanapita wapi? Kwa mimi nafurahia na wafanyabiashara wengine hao ambao wafurahi basi labda sio wafanyabiashara. Hao hawana hela za watu, tuna hela za mikopo, tuna hela za mama. Haya barabara inapita wapi? Leo tunakuja kuvunjiwa. Haya hizo hela za mama tunazitoa wapi? Kwa hiyo sisi tunafurahia. Hao ambao hawataki ni wao na hela zao tu. Lakini watu wote walishakubali, na hao wengine ambao hawataki wana hela zao tofauti. Lakini sisi tunaunga mkono na tunafurahia babangu.
Changamoto iliyokuwepo ina maana ni nafasi zilikuwa ndogo, tukaamua sasa tupanue njia ili fire ilipite, ili kama tatizo likitokea kama la moto, ili uzimaji uweze kufanyika kwa wepesi. Mimi naona ni sawa kwangu kwa sababu ina maana hata janga la moto likitokea, ina maana tutapata hasara kubwa. Hili ni angalizo ambalo tumeliwekea mapema ili tatizo la aina yoyote likitokea, ili uzima moto ili waweze kuzima mapema. Na hili zoezi tumeshaambiwa na sio kama tumekurupishwa, ni baadhi ya tu ya changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza, labda hapa ilitakiwa turekebishe, ndio na tunarekebisha, ndio changamoto kama hizi zinazotokea.
Tumekuwa tukiifanya hii kazi kwa muda mrefu tukishirikiana na zimamoto, na kwa kweli kama unavyoona ni muda mrefu tumekuwa tukipita kwa wananchi kuwapa elimu, kwa sababu jambo hili linahitaji busara. Tulipita kuongea na wananchi, hatimaye sasa tunapita kunyosha njia zetu. Na kazi ambayo unaiona mheshimiwa mwandishi wa habari ni kazi ambayo ni kwa ajili ya manufaa ya wafanyabiashara wa Sabasaba, kwa sababu kitokea moto wenye manufaa ni sisi na wenye kuangamia ni sisi. Kwa hiyo kwa msingi huo tumeona kuna wengine wanalalamika kweli, hawataki hili zoezi lifanyike, lakini kwa mujibu wa utaratibu na sheria za nchi ni lazima jambo hili lifanyike, kwa sababu tumeshirikisha serikali na serikali kama mnavyoona imeleta vyombo vyake, imekuja kufanya kazi yake.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko kwa ajili ya hapa katika soko la Sabasaba kwa ajili ya kutengeneza miundombinu rafiki ya njia ya kuweza kupita pindi majanga ya dharura yanapotokea katika masoko yetu, kusio na shida yoyote. Kama mnavyojua ndugu wananchi, majanga ya moto yanatokea kwenye masoko mbalimbali katika nchi yetu. Yameshatokea kwa wenzetu wa Dar es Salaam, soko la Kariakoo likaungua likaleta kadhia kubwa sana. Lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukajitathmini kwamba tukaona soko letu la Sabasaba lina changamoto la miundombinu ya njia ya kupita pindi majanga ya dharura yanapotokea. Lakini kwanza ni watoe hofu kwa sababu kikubwa tumeweza kushirikiana na viongozi wa soko hili. Walikuja ofisini tukasema bana, kwa sababu ya kuna changamoto za njia pindi majanga ya moto yanapotokea, tukafanya vikao halali na tukapita sisi kwanza kutoa elimu na kuelekeza wafanyabiashara watuachie angalau mita 3 ili gari yetu iweze kupita. Kweli mimi kama kiongozi ambaye ni mkuu wa zimamoto wilaya Dodoma nilipita na wasaidizi wangu nikatoa hiyo elimu na nikawapa notes. Uzuri nikaongeza zaidi ya mwezi na kwa ajili ya kuweza kupita hapa kuweza kuangalia kuhakikisha miundombinu yote inaweza kuwa vizuri.
Pindi majanga ya moto yanapotokea, kusiwe na changamoto yoyote ya kuweza kupita. Kama mnavyoelewa, labda kikubwa ili soko letu lazima wananchi waweze kuelewa. Sasa hivi lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 14,000. Ninavyozungumza ili soko letu lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 14,000. You can imagine sasa changamoto ya moto ikitokea watu watafanyaje? Zile njia za kupita, magari yetu ya dharura yatapitia wapi?
Zoezi hilo linaendelea katika maeneo mbalimbali ya soko ikiwa na lengo la kuhakikisha kuwa magari ya zimamoto yanaweza kufika kwa haraka iwapo kutokea dharura ya moto. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.